Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kiufundi zaidi kwa namna jinsi ambavyo umemfundisha Carlos Carlinhos, na pengine alikuwa ni mtu aina gani anapofuata maelekezo ya program za mwalimu?
Kwanza niseme Carlinhos alikuwa talented, skillful, ni mtu anayeupeo wa mbali, ni mchezaji ambaye kwa kweli ni wachezaji wengine wanazaliwa wachache wanakuwa na vipaji vya namna hii na skill ambazo alikuwa nazo yeye. Ukimfundisha na ukimwelekeza ni mtu wa kufuata maelekezo na kushika kile mwalimu anachokisema. Pia vile vile alikuwa anaweza kuwa mbunifu ndani ya uwanja kwa mambo yote tukamwambia, kwa hiyo anaweza akaongeza cha ziada cha kwake. Hilo ambao naona wachezaji wengi ambao watu nao wanakuwa hawana sifa namna hiyo mpaka umsharie au upigie kelele. Kwa hiyo mara nyingi utaona alikicheza labda utampigia kelele ya kurudi kuja kukaba, lakini sio kitu kingine ambacho kutengeneza kile ambacho mwalimu alishamwambia kwenye mazoezi.
Ukitazama hasa kwenye swala zima la kiufundi mwalimu, Carlos Carlinhos ilikuwa ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye muda mwingi tunaona yupo majeruhi, pengine labda kwa upande wa benchi la ufundi ilikuwa linawaathiri kiasi gani nyinyi kama walimu?
Hilo sio swala la kiufundi, ni swala la utimamu, utimilifu wa mchezaji mwenyewe. Angola wakati ligi imeingia corona, wakati ule ilikuwa imesimama ligi muda mrefu sana, na appointment ya kuja Tanzania ilikuwa ya kwake mchezaji yeye mwanzo na kuweza kupata pre-season nzuri. Kwa hiyo utimilifu wa mwili wa mchezaji sana sana tunaujenga katika maandalizi ya msimu. Na yeye alikuwa amelaki kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kumtreat wakati tunapokwenda, tukipata nafasi kama mapumziko ya wiki mbili tatu anaweza akapata mazoezi, lakini bado alikuwa na injury ambayo alitoka nayo kwao, ilikuwa inafufuka kila wakati. Pengine anaweza akacheza mechi 5 6 akajitonesha akarudi kwenye tatizo. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo tu ambapo mchezaji alikuwa na sifa namna hiyo Carlinhos.
Ndio, pengine labda unaweza kusema labda nayo mazingira nayo yamechangia yeye kutokuwa bora zaidi ya kupata kile ambacho Watanzania walikuwa wanatarajia kukipata kutoka kwake.
Mazingira mchezaji wote anacheza, Pele alikuwa anacheza huko, anacheza Brazil, kaenda kucheza huku. Au tuseme wachezaji wanatoka kina Cristiano Ronaldo kutoka Ureno, Uingereza, kaenda Spain, kaenda wapi. Mazingira mchezaji, sisi tumekuwa kama hivyo. Unajua sasa taxi driver anashusha anapakia abiria mwingine yoyote, huwezi kusema abiria huyu dereva anasema mazingira kumbeba abiria umekuwa tofauti. Ni mchezaji mwenyewe ana adapt vipi mazingira kwa wakati huo unaohusika. Kweli Carlinhos ilikuwa na tatizo hata ya chakula, alikuwa lazima yeye apikiwe chakula ambacho amezoea kukila. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wachezaji wengi wamekuja kujiinduce na hayo. Tuliona kina Wayne Rooney walikuja hapa wakala chakula ambacho wamekuta Tanzania na kimeandaliwa kwa mtindo wanaotaka wao. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo vichache ambavyo viliweza kuhinda ukaaji wake wa Tanzania.
Pengine labda ungepata nafasi ya kumshauri Carlos Carlinhos kwa watu ambao wanakusikiliza wakati huu, na wewe pia ni mwalimu ambaye umemfundisha. Nafasi yako, neno lako kwa Carlinhos.
Carlinhos ashaondoka. Tanzania, mshauri nini cha kufanya?
Ndio.
Maana ya adaptation ni kwamba unapoenda ugeni kwa watu lazima ujicamouflage, uendane na mazingira unayoyakuta pale. Kama watu wanakula mbalaga Wanyakyusa, sisi Mbeya huku tunakula mbalaga, nawe jitahidi kula zile, kama tumbo imekuuma unatumia magnesium unakula, tunamwambia hivyo. Lakini sasa kwa sababu ameondoka, nadhani anaweza kwenda kwenye mazingira mazuri ya kucheza katika hali ya hewa ambayo anahitaji yeye, je, mazingira mazuri ya vyakula ambayo amezoea kula labda Angola. Kwa hiyo anaweza akawa comfortable sana kule, lakini angebaki hapa hapa tulikuwa tuna uwezo wa kusema lolote.
Ndio, asante sana mwalimu kwa nafasi yako.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.